Amina, unajua huyu ni nani? Eh? Unajua Amina,
Yeah.
Amina,
Are you okay? Uko sawa?
Eh? Unajua huyu ni nani?
We?
Eh? Unajua huyu Amina.
Hey, na what mkono ni?
Eh?
Mkono amefanya?
Nimeambia alikuwa anajiuma.
Hey.
Eh? Suki amke anajua kusalimiana?
Hebu msalimie. Simama umsalimie.
Unga. We.
Eh. Kai. Ashaisahau na hii style.
Kwani ako na nini? Unataka kuniuma?
Ashaisahau na hii style.
Hey, ama anaweza niuma?
Eh?
Ah, hawezi kuuma.
Ashaisahau na hii style ama ni mimi nasikia zangu.
Hey,
Amina kuja.
Eh?
Kuja. Amina kuja ukae.
Unajua by the way mafans walikuwa wanateta wanasema, oh, Yuzzy unatuletea Amina akiwa hivi. Mimi nashindwa nitawaambia because I'm not understanding the point. Alafu tena unajua siwezi sijui na each and every time kuna improvement. Nataka tu akuje hapa. Hmm? Amina, Mungu si amsaidie yake.
Hata Mungu amsaidie.
Hmm?
Mafans wakicomplain eti mbona unaleta Amina akiwa hivi.
Mafans ndio wana oh, yu husema, oh, Yuzzy unatuletea Amina akiwa aje ama kunaenda aje. Hmm? Si understanding na sijui kama unajua the concept of kukaa wote like kai. Unajua huwezi achia kitu katikati. Eh?
Ni ukweli.
Huwezi achia kitu katikati. You have to finish what you started, eh?
Yeah.
Eh? Ama namna by the way umekuja aje?
Tumekuja na gari alafu tukafika hapa.
Hmm. Eh?
Tumekuja tu na gari.
Kwa Mama Rashid ni mbali.
Si mbali sana.
Mm.
Si mbali kwa barabara anaweza anza kukimbia na
Kwamba unajua naogopa gari asikuje afungue mlango ya gari atoke ama unamfanyia aje?
hawezi fungua, hawezi fungua.
Mm.
Atakaa achukue safety belt nimfunge mi mwenyewe.
Mhm. Ashajaribu ama una lock gari kwa nini? Eh, una lock.
Okay, nikiwa ndani ya gari obvious lazima ulock gari yenyewe.
Mhm.
Eh.
Na huko unampata akifanya nini?
Huko nilimpata tu amekaa ametulia.
Mhm.
Alikuwa ashakula lunch.
Mhm.
So alikuwa ametulia. Na niliambia Mama Rashid ninamwendea.
Na Mama Rashid ako aje by the Mhm.
Ndio maanake unaona ako that clean.
Mhm.
Yeah.
Na Mama Rashid ako aje?
Ako salama.
Hmm?
Ako salama na yeye.
Ako salama naye?
Eh, hana issue yoyote na yeye.
Na hope na nini na hiyo kitu hii kitu ulisema ishai happen kwa familia?
Eh, I think nilikwambia kuna mtu mwenye ameika hivyo
Eh? Mm.
kwa familia.
Mhm.
Lakini huyo saizi ako normal.
Sasa yako normal.
Eh, ako normal.
Yake iliwasi kama hii.
Yake ilikuwa worse.
Mm.
Yeye alikuwa anafanya vituko sana.
Kama nini sasa?
Yeye alikuwa haongei.
Mhm.
Si unajua wazimu wa sokoni, huko kwa soko.
Mhm. Mhm.
Eh, alikuwa anafanya vituko kama hizo sasa.
Mhm.
Eh.
So lakini Amina. Hmm? Mnaona tu hivyo ama niwapeleke
Home.
ama mnaenda kwa Mama Rashid? Mnarudi huko kusema mume.
Sijui kama nitamrudisha huko.
Mm.
Nimekuambia nitamuuliza kwanza yeye kama tunaenda kwa Mama Rashid ama tuende kwa nyumba.
Mhm.
Amina, turudi kwa Mama Rashid.
Mhm.
Si umeona? So nitamrudisha huko.
Nini? Nini anafanya hivi?
Hiyo ni labda amefurahia. Yeah.
We? Amina. Hmm? Deliverance ilimshinda ama ni hao mapasta walimwombea ama kulienda aje?
Ai. Sasa
Hmm?
kwanza hiyo deliverance yenye ilikuwa ya kwanza.
Mm.
Hey, Pati.
Eti tu tunge Tungejiambia tu juu mi sikuona nini, sikuona mabadiliko yoyote sure.
Ulikuwa umelala?
Sikuona mabadiliko yoyote. Saizi acha niseme improvement yake imekuwa kutokana na hao mapasta wenye walimwombea mara ya pili.
Nini? Oh, wao wenye walitafuta na uncle yako.
Yeah. So saizi si unaona ako sawa. Na kuchange pia environment, na hiyo ni kitu ingine imekuwa ya muhimu sana.
Kuja tuende kwa garden. Asante, kuja tuende. Ati kuja unamwamsha aje?
Come tuende.
Ah, hai. Si na huku, na huku.
Kuja tuende hivi.
Kuja tuende kwa garden. Ha? Anafanya aje?
Tembea vizuri Amina.
Ni hapa. Kuja. Eh? Ati? Kuja. So, unasema
Unataka ukae hapa?
eh? Hapana, amka tukae hapa.
Kuja tuende tukae huko. Kuja tukae hapa.
Tukae hapa ama hapa. Haya. Jose. Vipi? Kwani wewe ulikuwa tu hapa? Yaje.
Oh, aje, amekuja.
Amina. Unajua huyu ni nani? Eh? Unajua Amina.
Yeah.
Amina.
Are you okay? Uko sawa?
Eh? Unajua huyu ni nani?
We?
Eh? Unajua huyu Amina.
Hey, na what na mkono hivi?
Eh?
Na mkono amefanya?
Nimeambia alikuwa anajiuma.
Hey.
Eh? Suki amke anajua kusalimiana?
Hebu msalimie. Simama umsalimie.
Unga. We.
Eh. Kai. Ashaisahau na hii style.
Kwani ako na nini? Unataka kuniuma?
Ashaisahau na hii style.
Hey, ama anaweza niuma?
Eh?
Ah, hawezi kuuma.
Ashaisahau na hii style ama ni mimi nasikia zangu.
Hey,
Amina kuja.
Eh?
Kuja. Amina kuja ukae.
Eh?
Amina.
Haya, director, kwani are you recording? We start the show.
we.
Amina.
What happened?
Hajaisahau na hii
Hebu kuja ujaribu kukaa.
Hebu tukuje tukae. Eh.
Tuone na yeye kama anaweza kaa.
Kuja. Tukae hapa. Tukuje tukae story.
Yeah?
Hebu kuja tukae hapo.
Unataka kukaa wapi?
Kaeni tu hapa. Kaeni kae tu hapa karibu na we.
Oh, kamera ziko ready.
Wewe.
Amina.
Kwani what happened?
Kai.
Wewe ni kazini yake?
Yeah.
Hii iko active.
Kulienda nini?
Hii microphone iko sawa? Iko sawa? Is it working? Oh, okay, huh? Sorry. I think tunasikikana. Tunasikika. I never knew the cameras were on.
Kwani what happened?
You have been requested to meet him, to meet her, and
Lakini
okay, this is called Jose, Joseph. They have washaikuwa kimoja.
siku moja
Huh?
Meaning
ashaikuwa rafiki.
Eh?
mlikuwa marafiki ama you were dating?
Napenda kung'arisha watu. Okay.
Eh?
She was my friend.
Were they dating?
Jose.
No, rafiki yangu tu.
Yeah? Amina.
Wewe, oh, alikuwa ni rafiki, amekuwa rafiki yangu for a long time.
Huh?
She has been my friend. Eh? Eh. Eh. We. Eh.
Amina.
Eh. Wewe.
Kai, kwani analia?
Kwani nini ilifanyika?
So saizi wewe umempata akiwa at least fair.
Ah. Kwani what happened?
Amina, nini analia? Nini analia?
Alia anacheka.
Anacheka, analia, like what's up?
Amina, unalia?
Mbona analia?
Anacheka. We. What happened kwani? Alifanya nini?
Okay, amekaa strange kuja kwetu sana. Hajaiongea venye unamuona hivi haongei.
Na mimi last time nikimwacha niliacha akiwa fiti. Eh, wewe he.
Wewe umemfikia akiwa sawa.
Kwani kulienda aje?
Sisi tumeona vituko. Amekaa wazimu, amekuwa akirukaruka. Kuna features zenye zilikuwa zimeanza kutokea kwa huo mwili wake.
Features like
Okay, ushawahi ona kuku ukitoa manyoya?
hizo naitwanga hizo ma scales hizo.
Hiyo skin yake. Yeah.
Amemea scales.
Yenyewe kuna uchawi. Wewe kuna uchawi kweli. Ama alichawisha na wale na kina watu wa kina Mama Rashid ama
Sasa ndio hiyo nimeshindwa.
na amempeleka kwa maombi.
Amina.
Tumeenda maombi.
Mm.
Tumeenda maombi, tumefanya maombi sana. Tumefanya maombi.
Na mjampeleka Ocha maybe vitu kama tabiko hivi.
Wacha tulikuwa tuende, lakini kuna venye tumeifanya.
Mm.
Kuna mwenye alienda kuturepresent huko.
Mkasema mumwache.
Si lazima aende yeye mwenyewe.
Mm. Sasa huko amefanya nini?
Hata hapo alijiuma.
Kai. Hata ile Juma nimemwambia anaweza niuma. Unaweza niuma?
Hapana, hawezi.
Kai, ukiona mtu anajiuma na asi anaweza uma mwingine vibaya sana.
Eh?
Na naona ako na pete.
Amina.
Eh?
Hmm? Ameolewa?
Wa, si unaona ako na ameficha.
Hapana, hii ni
Yeah.
Eh, iko?
Amina.
Unaona ako na pete.
Eh?
Eh. So this thing, kwa hivyo ili happen hivyo.
Kwani nini ulipea Amina Jose?
Yeah,
Nini ulipatia Jose Amina? Amina.
Jose, Amina is in love with you.
Lakini sasa
Ama okay, wait.
Ukimwangalia venye ana behave,
eh. Eh. Kwa hivyo amekuwa ongeangi.
haongei.
Leo utaongea?
Na hiyo ndio furaha yenye nimeona Amina for the first time.
Eh. Mm.
Yeah, hiyo ndio.
So okay, goja. Haujaimuona hivi.
Sijai muona akifurahia hivi.
Na wakiwa na Rashid huko home haujamuona hivi.
Sijai iona hivi. Lakini this is too much.
We.
Yeah?
Ai.
They have ever been washaikuwa na
Ashikwa.
tunawajua washaikuwa hivi.
Friend, oh.
Ela si kweli?
Unajua unaweza kuwa rafiki na mtu. Nini
Washaikuwa hivi. Wana
Hata maua
unajua
hii ni maua ya
unapewa.
wewe maua ikaange, ikwange ya green.
washaikuwa hivi.
Ikwange ya green.
Washaikuwa hivi.
Eh?
Hata maua unapewa.
Si unaona sasa mimi nashindwa kwani maua inakuanga ya green.
Washaishikana.
Eh?
Ai we. Eh.
Amina.
Ai.
So, my friend, wow.
You see? Eh?
I say react hivi like over happy.
Hapana, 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 hapana.
Hmm?
Mm.
Hapana. This is the first time. Labda ameona mtu wake. So, that is it.
Sasa mtu azimpea.
Eh.
Can you tell him the relationship between you and Amina so that he understand?
Eh. Yeah.
Hapana, ni close friend yangu lakini aliniambia anataka kunioa yeye. She say, ulisema unataka kunimari? Hey.
Haongei, sauti sijui kuna shida.
Oh, kai kai kai. Na mjampeleka usi?
Osi,
Hii si hospitali.
Mm.
Hii ni maombi na
hii ni maombi.
Si anaweza kuwa amerukwa na nini, anaweza kuwa amepatwa na ile homa kubwa, inaitwa malaria kubwa ile. Cerebral whatever.
Hapana.
wewe ni joka wewe.
Kuna ingine ya nini? Inaitangwa cerebral, sijui inaitangwa. Kuna kitu kama hiyo. Ama kuna kajina kingine, unajua watu hatujasoma tunashinda.
Homa ya kichwa.
Kuna vile ingine inaitangwa. Hii ni suenda wazimu, kuna vile inaitangwa. Hiyo si.
Lakini sidhani kama ni hiyo. Yeah.
Mm.
Sa hiyo ya kurukwa na akili huwezi leta picha za kutoa nini?
Lakini Ama ulala na bwana ya mtu.
Eh?
Ama alala na bwana ya mtu akachawishwa, unajua kama like kama ni wachawi sana. Ulala na bwana mtu. Eh?
Jamani.
Aya we, ama ulala na bwana Mkamba. Maybe.
Jose. Eh?
Ulala na bwana Mkamba? Eh?
Eh?
Unajua huyu ni kiruka njia anaweza kuwa alifanya vitu kama hizo.
Umesikia vile iko ziko mingi.
Unaona ndo hizo ama ni wewe umeziita? Kai.
Amina.
Na nini mlichunguza ama alikuwa anajua? Unajua, let me tell you, kuna like huko kwetu mimi najua mwanamke alichukua bwana ya mtu. Hiyo kitu yake iliwekwa hapa kwa uso hadi wa leo.
Nini imewekwa?
Sio nini.
As in sijaelewa hiyo story, I was not
Mwanamke.
Nasema kuna mwanamke alilala na bwana ya rafiki yake. And she was a Kamba. So, unajua kwa nini nimemuuliza hivyo? Alichawishwa sisi tukashtuka yani. Hapa hadi wala anakuanga amefunika shuka mpaka hapa.
Juu ya nini iko hapa?
Sio kitu yake iliyeko huku.
Oh, nini ya mwanamke ikawekwa hapa juu?
Sehemu yake iliyeko huku eh.
Sehemu ya mwanaume ikawekwa hapa kwa kichwa.
Na uso ikajaa nini nini zile pimples kubwa. Sasa akaharibiwa na akakuwa anakaa kama nyoka. Yaani upate, yani huwezi mtamani tena. So mimi nashuku. Nashuku labda alichukua bwana ya mtu.
Amina sidhani ni bwana. Hii there's a friend, okay, there's a time you came, sijui kama ushai kuja kwa studio, maybe ukapata her best friend Angela.
Ama ni mali.
Ushaimuona huyo that kafupi.
Kama mtu kafupi.
I think ushaimuona. She has been
Na huyo si niliona anakaa mchawi.
huh?
Niliona mtu anakaa mchawi. Ni rafiki huyu?
Ni kama alikuwa best yake.
Aha, na kuna mahali mshaibishania mwanaume? Hey, hey.
I mean,
Unamjua huyo nini Angela anasema wewe?
Mi Angela sijai muona, ninasikianga Angela.
Lakini ushaimsikia? Unajua mimi nilimuona once. Na hiyo time nilikuwa tipsy, so hata labda nikimpata sura maybe.
Ulimuona ukiwa tipsy?
Nilikuwa steam yani nilikuja.
Umeshaikuwa naye mahali ukiwa tipsy?
Ah, no, yani nasema nikikuja studio hiyo siku nilimuona, hiyo siku nilimpata, nilikuwa tipsy. Unajua ukiwa ulikuwa high kidogo uone kitu unaweza kosa kunini. Kuingamua ukiwa sober yani vizuri. Sasa lazima niende kwa mavideo nimwangalie ndio naweza mshika vizuri. Unamaanisha huyo mwanamke ni?
Angela, she's shaved her and sometimes wears goggles and
Oh, na si niliona kuna nini nyingine, kuna clip niliangalia nikaona kuna
yeah, anaapianga tu but unseenable. Haonekanangi kwa set, like tuseme kama hapa, tuseme yako hapa labda na hatujui, but camera ndio itamuona. And amekuwa
itamuona huko sikumuona aje.
sijui, unajua the lens, some things unless, even, ni lazima tu zikuwe recorded ndio sisi tuzione. Vitu mimi sijui. Naweza kuja hapo usikie anaongea lakini humuoni, ndiye amekuwa akisumbua Amina actually. So the first thing tukupeleka deliverance. Kumpeleka deliverance ni kama it didn't work ama sijui what happened. The second thing, huyo anaitwa Festus.
Oh.
He's a cousin to Amina.
To this.
And Festus is Jose, the famous Jose, you know, is the one.
Yeah.
Huh? So the ones had, I don't know what it was, but the ones were good friends. I don't know if today they are. And Amina, the last episode we shot with Amina and Jose, Amina wanted to marry Jose. Since that time, Amina said that I want to marry you. Alikuwa anataka kuoa Joseph. And kutoka hapo Amina has been very, very, very terribly sick. As I told you earlier, I think we were with you on our previous post kitambo kidogo. Nikakwambia the moment Amina atafika utakuja, na pia I wanted to meet her. So now the question that maybe you have, Festus is the good position to answer you. But because Amina can't talk.
Na mamake ako aware? Mlimwambia hiyo story vile situation yake iko?
Okay, she's aware. She's aware kwenye ako anajua venye mtoto wake ako.
Na baba yake mnamuonanga, unajua mimi hadi sijui babake.
Okay.
Anakuanga na baba.
By the way anakuanga na baba? Hey.
Kama mambo yake ngumu. Mambo ya familia yao ngumu.
Okay, mambo ya familia, tukianza kuleta discussion na baba ya Mina hiyo saa.
Oh, sasa. Sorry, sorry, sorry. Ah, ni ile kitu nilikuwa nauliza kama ako aware.
Yeah, so this is Jose. Jose tulikuwa na yeye na there's a post tulikuwa na yeye, I can't remember iko juu ama iko chini. Sijui namba ngapi. There's a post tulikuwa na Jose and nakumbuka you said that you want to meet Amina. Sijui what you wanted to tell her, I don't know.
Ah, no, mimi like sema nakwambia nimekuwa outside country na sijakuwa nikifuatilia hizo vitu because I've been busy. Sasa vile nilikuja nilienda nikaangalia tu nikichambua mambo zangu, like nika meet that particular post hiyo ya nini, niliona sijui mkisema ni bubu bra bra bra, so hata sikumalizia, so nikasema lazima nikuje ni meet hiyo story niione live. Sasa ndo maana umeona hata nimesema siendi, kama unaweza ni muleta leo. Yeah, so I'm like niko shocked sana. We enyewe kuna hey, hii dunia ina mambo kweli.
But Amina, when each and every time Amina anapatana na wewe, she's very happy. Sijui nini mbaya. Jose, kwani mlikuwa mmefikishana wapi na Amina? Let us be realistic.
Unajua mtu anaweza kuwa anataka mwingine maybe, lakini wewe unataka time. Sasa ai.
Unajua there's a time Amina will talk, ile wakati itafika aongee na atatuambia ukweli. So mimi sijui story yenyewe imefikia wapi ama iko wapi.
We
Because sasa she has shifted from where her cousin or his cousin to where you are.
Si unajua mwenda wazimu anakanga na ule mtu maybe ya ule mtu amsumbui. Shika. Hey, you are making my day hata kama hey. We, so me I was like nilikuwa nataka nikuje ni assess situation yake.
Sijui mbona kuna egos mingi hivi. There's a lot of egos zinazunguka hapa na hapa hapa na hapa.
Amezileta.
I'm not understanding egos, egos.
Ama zimekuja.
Kila wakati.
Ama ni huyo nini Angela amezileta.
Sijui, sina habari.
Hey.
Continue.
So mi nilikuwa nikuje ni assess situation yake. Nione kama kuna vile naweza saidia. So kama mmesema story ya OC. Hey, sasa kama story ya OC.
Okay, which help did you came with?
Ah, nilikuwa nadhani ni something to do with medical issues like nimpeleke OC. Nimpelekee my private doctor amuassess, lakini sasa kama mmesema OC ilikataa sasa sijui. Juu mi hizo mambo za mila hizo kabisa mi siko conversant na sijui hizo. So kwa hivyo mmesema hamkuwa mmejaribu, mlikuwa mnapanga.
Okay, tumejaribu like everything.
Ah, nasema hizo za nini hizo za mitishamba bla bla.
Tabiko.
Okay, hatukuwa tumefanya, now we are doing it.
Si oh, inaitangwa tabibu.
Saizi ndio we are in the process.
But you guys,
Tuko kwa hiyo process.
bu usaidizi kama mtahitaji usaidizi mtaniambia. I'll chip in juu.
Ni usaidizi gani uko nayo, Jose?
Hapana, si labda vile wanaweza nitake maybe si wanaweza nisaidia maybe financially ama nini vile ndawasaidia tu. Juu she has been, juu hata kama ni mingi kwa hiyo station haiwezi kosa kunisaidia. And I feel yani nanipiga. We?
Jose, why are you crying?
Ah, hapana si hivyo yani nani sitting me.
Yeah?
Inani hit sana. We? Unajua dem bado alikuwa jela yani hey, wewe.
Yes? Why are you crying?
Akona mambo mo.
Why are you crying?
Ah, mimi si.
But ukilia machozi unajua ni
Ah, mimi si yani nasilii lakini ni ile tu nasikia tu vibaya.
yes.
Inaniuma.
Yes.
So like, hey, mimi sijui sasa hapo ndasaidiaje.
Understand.
Nani what we'll do?
Yeah.
We mtang'ang'ana vile mtaweza na if at all you need my help you can call me anytime, eh?
Yeah.
Na hata mkitaka ni wakama ni pia mnaweza niita. Kusema tu ukweli, sipoangalia rafiki yako angamie kama unajua.
Kweli kweli kweli, Jose.
Amina, we na anakulanga?
Anakulanga.
Anakula vizuri eh?
Anakula vizuri, lakini hapo awali mlikuwa msumbuane na yeye.
Akula. We. Na anavalishwa nguo na nani hizo anajua kuvaa?
Nguo lazima umtafutie mtu wa kumvalisha.
Hey, wewe. The situation is very worse, man. Lakini maybe nimtafutie watu wengine wa maombi wazuri. Unajua, watu wa maombi pia ni tofauti. Umeelewa?
Ni kweli, lakini less.
So why can't we try wengine once more?
Acha tumalize hii kwanza, tukishaimaliza kama hakuna mabadiliko tutaendelea tu.
Jose, why you're crying?
No.
I can't, I know it, najua inakuhit.
Yani, I'm just sympathizing with the situation.
Najua inakuhit, Jose.
Unajua unapenda kuongeza sana.
Yeah?
Unajua unapenda kuongezea chumvi sana.
Si kuongeza, unajua Joseph, I understand.
Nasema, yeah.
Because pia mimi inanihitingi each and every time namuonanga. It hits me different. And I understand even your condition. Hata ukilia najua I know you feel bad.
Ati.
I know you feel bad.
Unajua wewe unataka kuarrive at, lakini ni sawa tu like kama binadamu na ni mtu najua, mtu nimemjua for a long time. Si lazima, it's not easy yani kuona mtu anapitia situation kama hii. Unajua nini? Nasemekananga when a mad man walks naked, it is his kinsmen who feel the whatever the shame. Sasa watu ndio inawanini. Unajua ndo watu wake. Akiwa kwa hii situation wao ndo inauma. Yeah, maybe unajua kuza kwa dunia ingine. Yeah, imuume.
Like I told you, uncle is doing that kwa sababu ni familia. You see? Yeah.
Kwa hivyo ni anko yenu ameenda huko.
Yeye ameenda huko. Yeye ndiye ameenda.
Okay.
Acha tuone chenye atatuambia.
Oh, mkaona wacha aende ashughulike kwanza. Ndio kama mtahitaji kufuata mfuate later.
Huyu Amina, wakihitaji Amina tutaenda na yeye.
Sawa, mi taniambia hata mkaa mtataka ni wa company cause this is very serious, man. Na wewe ama huwa hajaitolewa sadaka juu hizo mapito amepita, like last time alikuwa ameshikwa Sasa mtoto mdogo kama huyu akianza maisha ya jela, ni huyu tena ako kwa hii situation ya kuwa na kichwa mbaya. We? Sasa unajua huwezi jua next itakuwa nini.
Ni kweli. But tunajaribu tu.
Hiyo I think hiyo Tabiko point iko hapo. Point hapo kwa Tabiko ndo iko. 'Cause unajua, let me tell you, kunasemekana unajua siku hizi Waafrika tumeacha mila. Na kuna mila unapatanga ikifuatwa it will correct your way. Na itakupavia your way in very clean. Labda huyu kuna kitu maybe utotoni aliacha.
Kitu kama nini?
Kuna ka procedure, kuna zile zinaitangwa rites. RITES. Kuna zile transitional rites, maybe kuna yenye hakuperformiwa. Maybe kuna yenye aliruka ndo maybe inafuata hii kisirani yake. Juu hata ile kuruka njia yake akiwa sawa iko ya kawaida. Mara unasikia akona huyu, mara huyu. We? It's not normal. Sasa wewe kuna tabia zake umezisikia zingine za ajabu ajabu. Za wanaume.
Sikuwa ninamjua hivyo.
Kuna tabia zingine za wanaume hata mimi nimezisikia. Nimesoma soma hapo chini. Mara nisikia sijui ni huyu alikuwa amesema ni mama yake fake. Mara ni kama alikuwa na huyo bwana na yeye anaongea live live. Na ukiona kitu mtu anasema, sasa unashindwa ni yeye ama ni kitu iko ndani yake inaongeanga. Sielewi. So unajua hizo vitu ni abnormal.
Yeah.
Mimi najua hata najua wenda wazimu wengi na hizo vitu hawafanyangi. Hata wewe hiyo story yake si kuna sometimes hata ukimwatch ilikuwa inakushtua.
Kweli kweli.
Juu unamuuliza, "Surely I thought this was your mom." Anasema huyu alisema ati alikuwa anataka bwana. You know, unashindwa hizo vitu. So kuna kashida kako mahali. Na mamake atatoka lini ama alifungwa maisha ama alifungwa ni duration?
Si maisha, kesi yake inaendelea.
Ah. Sasa huyo vile imefika itabidi mamake akuwe. Tufuate hii process juu si poa kuangalia mtoto akiangamia. Si ni ukweli? Namtake kama pia vile mtoto, hata vile mtoto wangu siwezi taka apitie situation kama hii. We? Lakini kama anakula iko sawa. Na kuoga anaoshwa ama kuoga anaoga?
Anaoshwa.
Hey. We?
Niseme saizi
Na kwani hii kitu hii nini hii situation amepitia kwa muda gani, mwezi?
For some time tu, for some time.
Juu mimi niko tangu nimeona, I think it's around 6 weeks since nikuwa huku last time. We? Ati ni karibu mwezi. Kwa hivyo inaonekana tu ni immediately vile nilienda. Ama ulinifikiria sana ukanini? Uli overthink ukapata na depression. Ah, nacheka nikisema hivyo.
Anacheka, analia, haongei.
We.
There's a problem with her, right? Si ni kweli?
Lakini kusikia nasikia. Kusikia nasikia.
Sikia nasikia.
Eh.
kusikia anasikia. Nilikuwa nimekuambia kusikia anasikia. Ukimwambia kitu, ukimkataza kitu, labda alikuwa anafanya kitu yenye haifai, ukimwambia usifanye hiyo, anaacha.
Anaacha.
Lakini previous, au unapigana na yeye vita.
Na sasa mkiwa kwa gari huoni kama anaweza ruka ukiendesha?
Ai, hawezi.
I think I even asked him like that. Hawezi fungua mlango
Sasa ulikuwa unafungua nini gari
Hawezi.
ukiwa kwa steering, afungue mlango atoke, because mimi hata mimi sifurahi vile Amina anakuja akiwa in this condition.
ikienda aruke? Uko sure Hawezi.
I'm not happy. That is why nimekuuliza kama tukupeleke nyumbani ama tu mko sawa nyinyi.
Okay. Amina ako sawa, hawezi ruka. Huwa ananisikia.
Ama wewe anakucooperate, eh?
Huwa ana cooperate. Na akisikia mnatoka mnaenda mahali, yani anakuwa na hiyo, anafurahia.
Anafurahia. Oh. Kalikuwa eh.
So atakaa ndani ya gari na atulie.
Oh.
Hata anaweza kuambia ni
Yaani sema amerudi kama mtoto, amerudi utotoni sasa.
hiyo sasa.
So umesema anko yako ndiye anamaliza this thing ama tugoje ama tunafaa kufanya vipi?
Okay, tungoje tusubiri tusikie kutoka kwake. I think after here nitampigia simu and nitakupea tu information chenye kinaendelea.
Jose, which is the last message as we wind up the show, because you requested for Amina and I had to do that.
Ah, ili itafanya nitachukua contact zako to link up. Hey, cause manze, it's so hurting yani kuona mtu hey, kwa hii situation. Unajua kwetu kwa familia yetu kushaikuwa na jamaa amekuwa na hiyo amerukwa na kichwa for more than mimi nikizaliwa nilimpata akiwa na hiyo akili imemruka for, na vile niliuliza my shosh akaniambia ako na more than 27 years. So like ni mtu alikuja tu na unfortunately alikuja akaaga.
So ni mtu unapata akiwa kwa situation yenyewe, usiwahi taka hata mtu unajua akuwe kwa hiyo situation mbaya hivyo. Kwa nini mtu kama huyu hata akuwa ako na malaria huwezi jua cause hasemi na hata kuambia. Tulikuja tukapata huyu jamaa kumbe hii mguu yake ilikuwa imekulwa na chini hapa. Imekulwa imeoza, kumbe ni alikuwa anavuta sigara, kumbe tukapata kumbe it was cancerous. Alikuwa amepata ya like cancer na hatujui. So jamaa alikuja kungojeka like siku kama 4 akakufa hivyo. Vile tuliuliza daktari akatuambia huyu mtu amekuwa msick for a very long time. Sasa unajua sasa mtu ako na akili punguani hawezi communicate ni nini inamsumbua. You understand? Unanielewa? So hiyo it's a very bad situation. So ndio maana nasema let's try vile tujaribu haraka vile tunaweza pata nini stabilize hii situation yake akuwe sawa sawa. Kama itawezana, that's what. Hiyo ndio message yangu ya mwisho juu enyewe mimi namfeel we mamake ni huyo ako jela, yani hey, wewe vitu zingine ni mbaya. Manake ni huyo alienda. Yani huyu mtoto amefuatwa na visanga. Wewe hata si unaifeel wewe?
Nakupata.
Manake alitoka mali yake ikakuwa recovered yote. What? Mamake ni huyo alifungwa. Hata I think labda anaweza kuwa amefikiria, anafikirianga vitu kama hizo ndo hata zinaweza kuwa zinamletea situation kama hiyo. Depression is worse than wenda wazimu. Unajua hivyo? Depression imepita nini wenda wazimu. So hata ukielewa hii situation ya huyu msichana, nimeweza kufikiria maybe ni kama labda ana overthink hizo vitu. Ulikuwa na bwana, all of a sudden bwana amekutoka, mama ni huyo ameshikwa, ile mali ulikuwa umeachiwa imeenda, mtoto hata ajui, hata sidhani kama anajua mtoto wake kwenye huko huyo.
Anajua mtoto ako kwa Mama Rashid. Huko ndio unakaa.
Sasa unaona sasa she can't access them whenever anawataka. So like anaona nobody's there for her. What? So anyway, Mungu atatenda kama yeye. Time will tell. So nani, nitachukua namba yako tukitoka hapa to communicate. I think those are my parting shots.
Okay.
Yeah.
What is the part in short, Mr. Festus?
Okay, let's wait tupate information kutoka kwa uncle and then tujue the way forward. Nimeshukuru sana umekuja kumwona. Mi nimekuwa nikikusikia. My first time to meet him. Yeah.
Well, guys, most of the time always stay up to the midnight, burning oil just to hope the best for Amina and everything. But at times when a situation is like this, it is more worse than we think. And at the end of the day, you all want the best from Amina, from each and every person. And Mama Rashid, because of your everything, we decided to gift you the YouTube channel, and the link iko hapo hivi kwa comment section, the first pinned comment. Just subscribe to Mama Rashid official channel. Also on the live chat, the first pinned comment hapa hivi juu, it is Mama Rashid official YouTube channel. Go subscribe because she's taking care of Amina, and I hope that she's going to be okay. Amina, Amina, Amina anafurahia sana